Hapa nini tatizo mwenzetu?
Shoga yangu naumwa.
Unachoumwa ni au mimba mwenzangu au tayari?
Ui, shoga hata mambo yenyewe nafanya. Sifanyi basi tu sijui kichwa, kiuno.
Oh.
Eh?
Shoga, mjini hapa hilo tatizo shoga yangu.
Mwache achelewe.
Eh.
Nipe ushauri shoga yangu.
Shoga, mara mwisho kuonana na mtoto lini?
Ah, ni kitambo sana kama miezi 3.
Kumbe mama anaifuga.
Ndio unajifanya umeona? Alifanya naumwa naumwa, kumbe minyee imekubana hapo, unashindwa na unalalala tu muda wote rafiki yangu wewe.
Shoga yangu ndio hivyo kumbe.
Ha.
Unangoja nini?
Changamka mama, changamka mjini hapa. Ukiendelea kukaa shoga yangu utabaki gaa kama mchuzi wa dagaa. Shauri yako.
Na siku nyingine utakapokuja kumuona utamuona hapo hadi mibungu inamtoka.
Oh. He.
Nashukuru, nashukuru kwa ushauri.
Kuumwa huko.
Sasa sikiliza, pambana shoga yangu, mpate mtu mtoto wa kike mjini hapa. Upo?
Nipo.
Yaani usipoangalia na hivyo una mtoto una nini? Utaozea kwenye mkeka. Una hata kukulilia shoga yangu.
Twende mwenzangu, tunachelewa.
Si tulikuwepo.
Tutaenda kutuwakilisha.
Haya, nashukuru, haya, nashukuru kwa ushauri.
Haya, unachelewa.
Nashukuru jamani, asante.
Fanyia kazi.
Haya, nashukuru. Nashukuru mashoga zangu wamenipa ushauri mzuri. Kumbe na wanaume na wenyewe ni dawa. Kumbe tunakaa tunajua wanaume washenzi, kumbe wanaume na wenyewe ni dawa. Ukitibu unapona. Mungu wangu.
Shemu, umechelewa kujua swala hilo. Ni kwa sisi ndio dawa yenyewe.
Niambie.
Bwana shemeji, mimi maongezi nimeyasikia. Umeona? Tukaona mama yako wewe hiyo, hata nimeshakuwa nao kipindi hicho. Lakini mimi ndio dawa yenyewe.
Uwe dawa yenyewe.
Upo tayari? Ili upone.
Nipo tayari. Nipo tayari.
Shemeji bwana, sema siara.
Ah, nipo tayari.
Twende basi ukapone.
Wewe.
Shemeji bwana.
Dawa acha. Twende, twende, twende.
Shemeji unapona leo hii unakuwa mzima. Tangulia ndani.